Na matukio haya sijui unafikiria nini? Ok, twenzetu. Katika video hii tumekuletea matukio matatu ya kutisha yaliyonaswa kwenye kamera. Kama ni mara ya kwanza kutembelea katika channel hii, basi usisahau kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe na kuwasha notification ili siku nyingine usipitwe na matukio mengine tutakayoyaweka. Jiandae. Vijana hawa wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Kakadades da Samlas. Siku moja walijikusanya vijana wanne ili waende katika jumba ambalo linasemekana kwamba lina majini. Vijana hawa ni maarufu kama wawindaji wa mizimu. Walijikusanya vijana wanne huku kila mmoja akiwa na bastola ili waweze kujitetea pindi pale watakapozidiwa. Hebu tazama kitu kilichowakuta.
Oh, tá aberto aqui. Tá, eu vou entrar, vamos. Mano, galera. Mano, a porta fechou, a porta fechou. Na minha frente, é sério. Não foi, não foi. Ó, mano, é muita voz de mulher. Vai.
Tem alguém aí?
Eu acho que não é daí.
Tá vindo aqui, mano.
Será que é daí, mano?
Cuidado, cuidado, cuidado.
Mano, eu vi, velho, eu vi.
Cuidado, velho, cuidado, cadê?
Mano, não tem nada, não tem nada, velho. Não tem nada, mano. Não, não tem nada aqui, não tem nada. Tô falando sério. Ela tá aí, ela tá aí, velho. Ela tá aí, ela tá aí.
Que isso, mano?
Kijana wa kwanza alijifunga kamera kwenye paji lake la uso. Pindi alipotaka kuingia alipigwa na shoti mpaka kamera ikitaka kuzima. Walipofanikiwa kuingia ndani, walikutana na jini ambalo lilikuwa linatembea zake, na vijana wale kwa jinsi walivyoshtuka walishindwa nini cha kufanya. Dunia hii ina mambo mengi ya ajabu na yenye kutisha, maana kuna baadhi ya watu wanakanusha, wanasema kwamba yameeditiwa. Sasa sijui na wewe unasemaje? Tukio hili la kutisha lilitokea huko India. Vijana wale walikuwa wanatembea usiku, ghafla wakasikia kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anaimba chini ya ardhi. Walipokwenda eneo lile, walipofunua wakakuta mishumaa na mtu ambaye alikuwa ndani yake, haijajulikana ni mtu, ni jini ama ni mchawi.
Allah Akbar! Oi! ये कौन है? हाँ? कौन है ये?
Kama unavyomuona mtu huyu alikuwa amejichimbia chini huku juu akiwa amejifunika na mkeka. Mtu huyu alikuwa amekusanya mishumaa mingi huku akiwa ananuia, sijui alikuwa anaabudu ama alikuwa anaita majini yake ama sijui alikuwa anataka kuondoka katika kazi hizo za uchawi. Sijui, maana video hii haikuwa na maelezo ya kutosha.
Kijana huyu siku moja aliona aende kutembelea katika jumba ambalo lilikuwa halitumiki kwa muda mrefu huko porini. Katika kukagua kagua baadhi ya vitu katika jumba hilo, akaona achukue kitu kimoja kilichokuwa kinapatikana katika jumba hilo. Kidogo asichokujua ni kwamba katika jumba hilo pindi unapoingia hauruhusiwi kutoka na kitu chochote. Vitu vilivyomtokea kijana huyu hakujua. Kijana yule alipotoka nje alikutana na watu wengi wakiwa wamevaa nguo nyeupe huku wakiwa wanatembea taratibu. Na kwa jinsi viumbe wale walivyokuwa wanatembea inaonekana ni mazombi, ama kuna wengine walisema kwamba ni majini. Kijana yule alijitahidi kuvikwepa viumbe vile, akakimbia mpaka porini huko, na ndipo akapanda juu ya mti. Alipopanda juu ya mti akashangaa kuona bado kuna kiumbe kimoja kinazidi kumfuatilia. Kijana yule alikosa nini cha kufanya, na ndipo akalala eneo hilo mpaka kulipopambazuka. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba video hii imeeditiwa, na wengine wanasema kwamba video hii ni movie, na wengine wakasema kwamba yamemtokea kweli. Sasa sijui na wewe kwa upande wako unasemaje? Je, ni tukio la kweli ama limeeditiwa? Kwa upande wetu sisi tulishindwa tusemeje, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe ili utoe maoni yako hapo kwenye comment, ni nini unafikiria kuhusu matukio haya. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndio mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi tunakukumbusha uweze kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine usipitwe na matukio ya kutisha na ya kustajabisha kama haya. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.